Wa an Iyadh bin Himar, na tumewahi kukutana naye huyu kwamba kibadala mwana wa punda. Tumesema ili punda ni jina nalo katika jamii fulani, lakini Mtume sallam majina haya yalikuwa hayataki, anayabadilisha watu wa Kiislamu. Yalikuwa yanatumika katika zama za ujahili, zama za ukafiri. Lakini huyu Himari ni baba yake, sio yeye. Sasa yeye ndo aloslimu. Sasa baba yake kesha kufa, unabadilisha vipi? Inabidi ukubaliane naye tu kwamba ndio hivyo hivyo jina la baba yake, lakini ingekuwa lake yeye na kenda kuslimu, Mtume angembadilisha je? Lakini hili jina katika baadhi ya jamii wako watu wanaitwa mapunda. Mimi mkuta mtu anaitwa fisi, jina lake fisi, na mwingine nimemkuta nyoka, naambiwa wengine wanaitwa chura, majina ya watu, na mengine yanatamkwa tu kwa mujibu wa kabila, kwa lugha ya kabila yao, ikitafsiriwa Kiswahili inakuja hivyo hivyo. Kwani mtu haitwi Bogoyo au Bogoyo ni utani? Chogo, kwani yule aliyekuwa anacheza mpira kiitwa Chogo Chemba lilikuwa ni jina lake lile au utani tu? Unaona Chogo, mtu anaitwa Chogo, Komo, Mashavu, kwani mtu haitwi Mashavu? Sio sifa, ni majina. Achilia mbali na ile anayejua albahari kule kwa bibi Mashavu na bwana Azizi, uacheni wivu wenye pingamizi. Kuna Mashavu jina la mtu hasa anaitwa Mashavu, Cheusi wako Kombo. Kombo ndo liko sana tena, wengine mpaka wanawake anaitwa Kombo. Wako. Haya, turudi bwana. Mpaka bubu mmoja alikuwa anaitwa, akawa anashindwa kutaja jina lake, anashika koo, anashika na sehemu nyingine, anasema changanyeni. Haya, twendeni bwana wewe. Wa an Iyadh bin Himari. Kaichokoza maksudi huyu. Are bhaiya kese hota. Wa an Iyadh bin Himari, na kutoka kwa Iyadh bin Himari radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, huyu ni sahaba. Qala sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ahlul jannati thalatha, watu wa peponi kuna namna tatu. Watu wa peponi kuna namna tatu. Ukitafsiri neno kwa neno unasema watu wa peponi ni watatu, yani pepo nzima wakaingia watu watatu. Ndio tunarudi kule kule kwamba sasa na wewe mwenyewe ujiongeze katika kutafsiri ile thalatha, manake thalathatu anwa'in, watu wa peponi ni namna ngapi? Tatu. Maana Mtume salama anasema kwa ufupi wakati mwingine. Kwa hivyo watu wa peponi ni namna tatu: dhu sultanin, mwenye mamlaka, lakini muqsitun, mtenda haki. Huyo atakwenda peponi. Ana mamlaka lakini anatenda nini? Haki. Ikiwa mamlaka kwa maana ya serikali, ikiwa mamlaka kwa maana ya utajiri, ikiwa mamlaka kwa maana ya uongozi ndani ya taasisi, ikiwa mamlaka katika namna yote ile, lakini yeye pale ndo mkubwa, bigi, the big boss, ndo anayefanya uamuzi pale wa mwisho, lakini anatenda haki. Huyu atakuwa mtu wa peponi. Ndio nasema wakati mwingine mashehe, tusikae tukashambulia tu viongozi. Ziko nazo hadithi hizi zinazozungumzia kwa viongozi nao watakuwa na sifa za kwenda wapi? Peponi, lakini kwa sharti wawe ni watenda nini? Haki. Si huyu ukasema watu wa peponi namna tatu, mwenye mamlaka lakini mtenda haki. Tena muwaffaq, au kwenu ukasema muwaffiq. Muwaffaq? Au fe hajaitia irabu yote? Kaitia. Kwangu mimi hakuitia, lakini najua kwamba ni muwaffaq, mwenye kupatia au mwenye kuwafikishwa, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa, ndio muwafaka. Ndio ile wabillahi tawfiki, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa. Anajitahidi, alafu na Mwenyezi Mungu anamwezesha kulifanya linavyotakiwa. Kwa hivyo huyu ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu inshallah waingize, tukutane nao viongozi wa namna hii. Wa rajulun, na mtu mwingine rahimun, mwenye huruma, raqiqul qalbi, nyororo wa moyo. Moyo wake ni nyororo, si mgumu moyo wake, si mtu mwenye mahasira, mwenye matafrani, mwenye chuki. Moyo wake laini, nyororo, ana huruma na mwenye nyororo wa moyo. Kwa nani lakini? Likulli dhi qurba, kwa kila mwenye ukaribu na yeye, jamaa zake wote anawaonea huruma na anakuwa ni mwenye moyo nyororo kwao. Lakini wa muslimin, na kila Muislamu anamuonea huruma, moyo wake nyororo kwa Muislamu mwenziwe.
Huyu naye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sasa hapa unaona wazi kwamba kuna kundi sasa au makundi katika Islam yamejitokeza, Waislamu wenzao wanaofanyia moyo mgumu, hawawi nini nyororo kwao, kwa sababu ya khitilafu tu za hapa na pale na mitazamo tu ya kwamba ukafuata rai kafuata rai ile, finari jahannama, kilabu nari na hivi na hivi. Unamtolea salamu anafikiri mara 10 kuitikia, mpaka unapita unamaliza, yeye bado anaifikiria, nimuitikie nsimuitikie, simuitikie, nimuitikie huyu ana mashaka. Na wengine hata hatoi, akwambia mimi hata yule kumtolea salamu sitaki, kwani linasoma maulidi. Sasa akisoma maulidi maana yake ndo asitolewe salamu? Wapi imekuja hoja kwamba msoma maulidi asitolewe salamu au asitikiwe salamu yake? Kwa kuwa wewe huyu hataki maulidi, sawa, hujakatazwa, kataa maulidi, pinga maulidi, jenga hoja za kukataa maulidi, lakini usikatae salamu ya msoma maulidi, wala usiache kumtolea salamu msoma maulidi. Haya ni maswala mbali ya tofauti zetu, na yale masala ya kutokutolea salamu ni kitu chingine. Yule Shia ta salamu yake sitaki, kwani akiwa Shia ndo manake asitolewe salamu au salamu yake isitikiwe? Wapi jambo hilo limesemwa? Hizi ni tofauti baina yetu Waislamu katika mitazamo, Ibadhi, Shia, Sunni, Ansari Sunna, Salafia, sijui Khurafi, Kadiria, Shadhilia, Nakshabandia, Shokshokia, zote hizi ni nini? Ni khitilafu za kawaida za kuvumiliana, lakini si kwa kufikia mahala ikawa hata salamu hamtoleani, hamchangamkiani. Come on, hiyo haipo. Shokshokia, mibawia, doriania na zije kila tarika, lakini mambo ya chuki baina yetu hayatakiwi. Muslim ndo jambo la msingi. Tumeelewana? Wa afifun mutaafifun, na mtu mwenye kujiepusha. Afifu ni mtu mwenye kujiepusha na mambo yote yenye mushkeli mushkeli, yenye matatizo, yeye anakaa nayo mbali, yani anakinyaa na dhambi, anakinyaa na nini? Na dhambi. Hataki yeye kuwa karibu na mambo ya uchafu na kutuhumiwa. Tena mutaafifun, ambaye hapendi ubaya. Mutaafifun, asiyependa nini? Ubaya. Si mtu mbaya yeye, hapendi ubaya, hata kama hakukubali we, anakuacha tu kama ulivyo, lakini kusema ngoja nimkomoe, ngoja nifanye hivi, haingii huko. Anajiepusha na mambo machafu na si mpenda ubaya. Maana kuna watu halafu anaanza kukuwekea na mikakati ya kukuvuruga na kukukorofisha. Imeanzishwa madrasa pale, watu wake wa dhehebu gani? Salafia. Nitahakikisha inakufa. Kwani wale wanasomesha nini mle ndani? Sawa, watasomesha madhehebu yao, lakini watasomesha na Qur'ani, watasomesha na lugha ya Kiarabu. Tena wewe kwa nini ukaweke mkakati wa kuivunja? Ukisha kuivunja ile maana yake nini? Akija mtu akafungua grocery, akafungua bar, hasa lipi lina faida kwako? Usifike mahala ukawa wewe sasa ni mpenda ubaya, yani una roho dhidi ya Muislamu mwenzio mpaka ya kuharibu kile kizuri anachokifanya. Hiyo sio. Hata kama mnatofautiana. Zanzibar tuna historia kubwa sana wanazuoni wetu wa zamani kwenye huu mji mkongwe. Kuna misikiti imejengwa na watu wa dhehebu jingine na imetumiwa na watu wa dhehebu jingine. Ukirudi kwenye kumbukumbu za ujenzi wa misikiti humu, kuna misikiti imejengwa na watu wa madhehebu nyingine na imetumiwa na watu wa madhehebu nyingine. Sana sana mji mkongwe wote huu, ukirudi kwenye historia za misikiti utashangaa wewe, na bila ugomvi, bila ugomvi kabisa. Na msikiti imejengwa na dhehebu la Ibadhi ikatumiwa na Sunni. Kuna msikiti imejengwa na dhehebu la Sunni ikatumiwa na nani? Na Ibadhi. Kuna msikiti wamejenga Shia wakatumia Sunni. Ipo kabisa kote kote huko. Zamani mashekhe walikuwa wamekaa wanaangalia ile maslahi ya dini yetu. Sasa hivi wapi? Nenda we msikiti uliojengwa na salafia, halafu sio tu kutumiwa na asiyekuwa salafia, kasali tu wewe usiokuwa salafia mle ndani, usikie hicho kinachotokea. Tumevamiana. Nilikupeni ile story kwamba jamaa mmoja aliingia msikiti mmoja, siutaji jina lake, mjini huko. Yeye ni maskini anasali sunna, akapiga ile, anasali sunna tu ndo anasubiri kusali fardhi. Allahu akbar, akaja akapiga tai yake hapo, kafunga kifuani.
Sasa kuna mtu akaenda kinyume, akamtia mikono kwa nyuma, akamshusha chini, akasema msikiti wetu sie ni hapa. Ndani ya sala anamwekesha mikono huku. Kuna mmoja anatikisa kidole kwenye tahiyatu ndani ya sala, sala jamaa anatikisa kidole. Basi jamaa alimzuia kwanza mkono mle mbele ya sala, baba toa salamu, akamwambia unanibabaisha, mkia wa mjusi eh? Bado ilikuwa wakati ule zile antena hazijaja, maana sisi kuna na antena. Hatuvumiliani kabisa, tunavurugana kila siku, tunaweka lile gap, ule mwanya tunafanyaje? Tunaukuza mpaka nafika mahala sasa linakuwa jambo la ajabu sana. Mtu anachagua msikiti wa kwenda kusali. Zamani ukisikia adhana msikiti wote unaingia. Mpaka jamaa mmoja alitoka bara akasikia adhana msikiti wa Bohora pale mjini huku ndani huku, akaenda akaingia cha kutia udhu kumaliza tu, akaja jamaa mmoja akasema, baba, hii maskiti Bohora baba, sio maskiti Swahili, nendeni maskiti yenu Akatolewa. Lakini ilikuwa hapa ukisikia adhana unaingia msikiti wowote ule. Sasa tukifanya mchezo tutafika mahala pagumu. Tumalize bwana. Dhu iyalin, mwenye wategemezi. Dhu iyalin, mwenye wategemezi. Iyal manake ni watoto, familia. Na hasa Waarabu wanatumia iyal manake kaifa al-iyal, yani vipi familia, vipi watoto, na mke pia anatiwa ndani ya neno iyal, lakini iyal mara nyingi ni watoto. Ndio kuna ile methali inasema idribi tubul yil'ab iyal, wewe piga magoma tu watoto watacheza. Manake ukimwona mtu mzima kakaa anapiga ngoma, basi watoto wake lazima watacheza. Lakini muradi wake idribi tubul yil'ab iyal, manake ukifanya mchezo familia yako itaharibika. Ndio muradi wa hiyo methali eh? Kwa hivyo iyal manake ni watoto au familia. Kaifa al-iyal, vipi watoto, unakusudiwa na mkeo na nini, ile familia yote inaingizwa humo ndani. Kwa hivyo dhu iyali, mwenye familia kubwa. Rawahu Muslimun, amepokea nani?